Wakati ni sasa na sasa ni mpembenue. Hayo ndio maneno yenyewe.
Moja kwa moja.
Hatuna namna ya kufanya, Mheshimiwa Mbunge. Na nataka nikuambie muda uliobaki si wa kushughulika na watu wanaohangaika na kutafuta mbunge. Muda uliobaki ni kuhakikisha unakamilisha ahadi na salamu zetu tulizokutuma kule bungeni, ambazo mwenyekiti hapa wa UWT ameeleza. Tumepata hamu kubwa ya kulitazama bunge tukilinganisha na watangulizi wako ambao hawakutupa hamu ya kutazama bunge. Mheshimiwa Mbunge, hongera sana. Vijana wenzangu, si wakati wa kutumika.
Niwashukuru sana waheshimiwa madiwani, mwenyekiti wetu wa halmashauri na madiwani wenzangu wote mliokuwa mmesimama hapa katika kuweza kumpongeza Mheshimiwa Rais. Mimi naomba nizibebe pongezi hizo, nataka niwahakikishie nitazifikisha kwa Mheshimiwa Rais na atakuja hapa katika mkoa wa Pwani na nyinyi mtakuwa mashahidi. Atasema kwamba bwana, salamu zenu amezisikia na pongezi zenu amezipokea. Baba zangu na mama zangu, katika kero nilizokuwa nimeletewa hapa, mimi naomba twende hapa hapa tuzitatue zile tunazoweza kuzitatua. Nimeletewa kero hapa tawi la njia nne ambalo tayari limeshajengwa limefikia juu, na wanataka mchango kutoka kwa mbunge, sijui kuna papi, kuna kenchi, misumari. Mheshimiwa diwani, mimi nitakuchangia 500,000 katika hili ili kuweza kuhakikisha tawi la njia nne tunaweza kwenda kuanza shughuli za kufanya. Lakini sambamba na hilo, wapo kina mama hapa, taarifa fupi UWT tawi la Chimwaga, wao wamekuja kusema kwamba wanahitaji vifaa vya shilingi 200,000. Mama zangu, mimi nikatae, nyinyi mmekuwa nani? Nyinyi ndio mabosi wangu. Mimi nitawapa hii shilingi 200,000 ili tuweze kuyasukuma maendeleo ya kina mama, au vipi? Lakini wako vile vile hapa watu wa UWT tawi la njia nne, wao wanahitaji mchango takriban shilingi 500,000. Nyinyi ndio mama zangu mlionilea. Na mimi nataka niwape siri tu. Mamangu mimi alikuwa mpishi mzuri sana wa vitumbua, na mimi ndo nilikuwa muuzaji wa vitumbua hivyo. Kwa hiyo najua thamani ya kina mama. Hizi 500,000 na mimi nitawachangia. Baba zangu, kuna tawi hapa limekuja la Chimwaga, kijiji cha Chimwaga, kijiji cha Uponda, taarifa ya ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Hapa mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata na masikitiko makubwa sana, kwa sababu hapa kuna eneo hakuna chochote kilichokuwa kimefanyika. Mimi niwaombe, shike shike na mwenyewe lazima uwe nyuma. Nendeni mkaanze kufanya shughuli za kimaendeleo ambazo sasa kwa namna moja ama nyingine mtakapoanza mnakuja kwa mbunge, na mimi kila alichokuwa amenijalia Mungu nitakuja kuwachangia. Kwa hiyo naomba nendeni mkajipange katika hili. Lakini kuna changamoto ambazo zimeletwa hapa kwa kupitia ngazi yetu ya kijiji, ni changamoto za msingi sana. Kuna swala zima la umeme katika kijiji cha Uponda, lakini sio kijiji, hivi itakuwa ni vitongoji. Mimi nataka niwaambie ni azma ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kuhakikisha kwamba vijiji vyote na vitongoji vyote ndani ya Tanzania vinakwenda kupata umeme. Kwa hiyo mimi niwaombe, huu umeme ulikuwa haupo kabla, si ndio? Lakini sasa tuna umeme katika kijiji. Nataka niwahakikishie umeme unakwenda vile vile katika vitongoji vyetu vyote. Mambo mazuri hayataki papara. Na mimi niwaombe tu mama zangu, niwaombe baba zangu, lakini na wazee wangu wale maarufu, tukiwa katika ibada zetu, tukiwa katika madua yetu, hata tukiwa kule katika mambo yetu ya mipogopogo, tuendelee kumwombea Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana, na sisi hatuna budi kumwombea mama huyu ili sasa kuweza kuhakikisha anatuvusha kutoka hapa kwenda katika hatua nyingine. Na wote mliopo hapa ni mashahidi, japokuwa kuna wale ambao wanapiga piga kelele, lakini wote nyinyi ni mashahidi. Hakuna kipindi ambacho jimbo la Kibiti limepata fedha nyingi, ni kipindi hiki ambapo mbunge ni Mpembenwe na madiwani wenzangu wote 16 wa Chama cha Mapinduzi tumeweza kupewa fedha nyingi sana. Kwa hiyo hatuna budi sisi kuweza kumwombea dua Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaendelea kuifanya. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Baba zangu na mama zangu, wazee wangu hapa wamezungumza kuhusiana na swala zima la ujenzi wa ofisi ya kijiji. Nataka niwaambie, diwani ndio mwenyekiti wa maendeleo ya kata, na mimi najua hapa zinalimwa korosho nyingi sana, na mimi najua ufuta unalimwa kwa wingi. Mimi niwaombe, jishikeni mtakapoweza kujishika. Pale ambapo mtakapokuwa mmekwama, sasa njoeni kwa mbunge na mimi nitakuja kuwachangia, kwa sababu najua wewe kama ndiyo kaimu mwenyekiti wa kijiji una jukumu la msingi.
Hebu fanya shimeshime kutoka hivi sasa mpaka tukiwa tunafika katika mwezi wa 10, fanya kitu hapo ili sasa tuweze kuona wananchi hao wanaendelea kuweza kukupa dhamana na kukuchagua kuendelea kuwa mwenyekiti wa kijiji katika eneo hili. Baba zangu na mama zangu, pamoja na mambo mengine yote, hata kama iko kwenye linta bado kuna kazi na bado ifanyike. Ipo kwenye linta kwa muda mrefu sana. Baba zangu na mama zangu, mimi niwaombe, kuna swala la barabara ambalo limeongelewa hapo. Kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais ambayo anaendelea kuifanya, anajua kwamba barabara zetu sio rafiki, na kutokana na mvua kali ambazo zilikuwa zimeendelea, tulilisimamisha bunge kwa muda wa dakika 45. Tulikuwa tunaijadili na kuweza kuihoji serikali ina mkakati gani katika kuweza kuhakikisha inakwenda kurudisha miundombinu ya barabara. Mimi niwaombe sana tuendelee kuwa wavumilivu. Fedha tayari zimeanza kushuka. Tumepata fedha pale katika kata ya Bungu, tunakwenda kukarabati barabara ile ya kutoka Bumba kwenda kule Bungu kwenda Msoro. Lakini nataka niwaambie hapa vile vile katika kata ya Mjawa kuna fedha zitakuja, lakini fedha hizi zinakwenda kutoka kwa awamu, kwa sababu athari za mvua zilizokuwa zimetokea nchi nzima na majimbo yote ya uchaguzi yameathirika na jambo hilo. Kwa hiyo mimi niwaombe tuendelee kuwa wavumilivu, lakini hili naomba nilichukue, nitakwenda kuongea na meneja wa TARURA ili sasa kuweza kuona ni jinsi gani tunakwenda kuharakisha kuweza kuleta fedha katika kata ya Mjawa, hasa kwenye hichi kijiji cha Uponda, ili kuweza kuikarabati hiyo barabara ambayo imekuwa kero kubwa sana upande wetu sisi. Kwa hiyo ndugu wananchi, naomba mniamini nikiwa kama mwakilishi wenu, hili mimi nalibeba na kwenda kulifanyia kazi kwa karibu na nguvu zangu zote ili kuweza kuhakikisha tunakwenda kufanikisha swala hili, ili tuweze kuona baba zetu na mama zetu wakiwa wanatoka kwenda katika mazao, kwenda katika kulima, au wakiwa wanaleta mazao yao kwenye magulio, au wakiwa wanakwenda katika zahanati, wasio wanaweza kupata tabu. Na hili naomba nilibebe kwa kipao mbele cha hali ya juu, nikiwa najua kabisa adha ya kina mama na kina baba watu wazima inayowakabili katika swala zima la mambo ya usafiri. Najua hapa kuna uhaba wa maeneo, lakini tafuteni eneo. Kila kitu unakijua kinachoendelea hapa. Tafuteni maeneo. Nimetoka kuambiwa hapa kuna eneo kama eka 10 hivi, hizo zinatosha. Fanyeni kama tulivyofanya katika kata nyingine. Fanyeni kama tulivyofanya pale Mtawanya. Na mimi ninaye hapa diwani wangu. Yeye ndio mimi ananiongoza pale. Alikuja kwangu akaniambia tuna uhaba, tunahitaji tujenge shule. Wananchi walijitolea. Na nakushukuru sana mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mtawanya. Yeye ndo alikuwa mstari wa mbele kuweza kuhamasisha wananchi. Kwa hiyo na sisi tuweze kujitolea, tuache haya maneno maneno haya. Kero bado ziko nyingi. Kuna swala zima la mambo ya maji, lakini nataka niwahakikishie wako marafiki zangu ambao nimewatoa Canada, wako katika jimbo la Kibiti. Wanazunguka, kazi yao ni kuchimba visima katika kila maeneo ambapo kuna huduma za jamii. Na mimi niwaombe sana, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, kaeni kitako, ainisheni yale maeneo, andikeni barua, pelekeni kwa mkuu wa wilaya. Pale kwa mkuu wa wilaya ndio nimewakabidhi wale watu. Wakienda pale wanapewa tu orodha. Nenda kata fulani, kakutane na diwani au kakutane na mtendaji wa kata, atakuonyesha ile eneo kachimbe kisima. Au watu wapo wanachimba visima, hawahitaji hata shilingi yako hii moja. Kazi yao wanakuja wanakuchimbia kisima, wanapata maji, maisha yanaendelea. Jamani, hapo vipi? Kwa hiyo baba zangu, mimi niwaombe hili nalichukua. Na katika kulichukua nimewachia kazi mtendaji wa kata, mwenyekiti wa kijiji na diwani wenu, mkae kitako, muainishe hayo maeneo, alafu mpeleke barua kule kwa mkuu wa wilaya. Na mimi nimletee kopi ofisini kwangu ili niweze kuwasukuma wale marafiki zangu, niwaambie sasa tokeni, nendeni mkafanye utaratibu wa kuweza kuchimba katika eneo hili. Tufanye ujenzi wa shule ya sekondari. Hii bla bla hii ya maneno hii haisaidii. Mimi nilikuwa natamani sana turudi hapa tena tuje tufanye shughuli za maendeleo. Sawa kina mama? Watoto wetu tunajua shule zote ziko ndani ya kata yetu, lakini ziko kule mbali. Watoto kutembea nao inakuwa haifai. Bora wabakie huku huku, wanapasi, wanakwenda shule, wana nani, si ndio? Mimi nataka niwaahidi nitarudi tena hapa. Lakini nyinyi wananchi wasukumeni viongozi wenu, fanyeni mikutano, waambieni mbunge alisema anataka aje ashiriki ujenzi wa shule yani? Shule ya nini? Sasa nyinyi hawa, huyu mwenyekiti wenu wa kijiji na diwani wenu pamoja na wenye viti wale wengine wote ambao wanaunda ile nini kamati ya maendeleo ya kata, wawekeni kiti moto. Lakini na nyinyi muwe tayari kutoa eneo. Kama hamna eneo itakuwa ni mtihani. Sijui tumeelewana jamani? Mheshimiwa diwani, eneo lipo hapa? Maana nimeambiwa kuna eka 10 alafu za utata utata.
Kwa hiyo wewe utakaa na wananchi wako mtajadili. Mimi ninachohitaji nyinyi mniambie tu bwana, eneo lishapatikanika na sisi tuna kiasi fulani kidogo, kile kiasi kilichopo na mimi nije nishiriki na nyinyi. Nitakapokuja pale na mimi ndo nitachangia hapo hapo. Tumeyafanya haya Mwambao, tumeyafanya haya Mtawanya, tumeyafanya haya Mbuchi, tumeyafanya haya Msala. Kwa nini tushindwe kufanya hapa?
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.